Kuzungumza na Jimmy Kindoki, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama. Msikilize.
Yeah. Kaa hapa tuulize. Bwana, tupo na Jimmy Kindoki, mbona kama miguu imekuwa mizito kutembea?
Kwa nini?
Ah, basi ulikuwa una furaha, ulikuwa una nuru, lakini tunaona unatafakari.
Hamna, kawaida tu.
Kofia kidogo hii manake Watanzania waweze kukuona hivi yani.
Wewe unavaisha kofia kiuni wewe.
Dakika 90 za ligi kuu soka Tanzania bara, Ihefu dhidi ya Young Africans. Yanga anapotea tena kwa mabao 2-1. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Au hawaamini macho yao? Jimmy Kindoki, mmefungwa kule, mmedundwa, mmekandwa 2-1.
Umemaliza?
Matokeo yao uliamini kama mnaweza kupata? Shida ilikuwa nini leo?
Bado hujaniuliza swali. Wewe uliza swali ni tuzungumze mimi niondoke. Yaani hujaniuliza swali. Naona tu unaongea wewe, vyote umechambua wewe.
Haya. Technically and tactically katika mchezo wa leo, Jimmy Kindoki, namna ambavyo umetazama, sababu gani zimepelekea mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Kwa namna ambavyo nimeitazama hii mechi kwamba kwanza kuna namna moja au nyingine tulijiamini sana. Tuliingia kwa kujiamini sana. Pamoja kwamba tuliwaheshimu Ihefu na tunakumbuka walitufunga msimu ulioisha. Lakini tuliamini kabisa leo iwe isiwe lazima tuwafunge. Kwa hiyo tuliingia na matumizi makubwa ya nguvu na kuwa press, umeelewa eh? Lakini kumbe na wao hawakutaka kutuogopa, wakaamua kutushambulia kwa kustukiza, ndo wakapata hayo magoli. Lakini pia nikitazama kwa namna ambavyo timu ilivyocheza leo, unaona kabisa tulikuwa down sana. Yaani kila mchezaji unamuona kama alikuwa na siku mbaya kazini. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii ndio imepelekea sasa wachezaji kutokuwa na kiwango kizuri kwa siku ya leo. Na nadhani kilichoathiri zaidi ni matumizi makubwa ya nguvu kwenye mechi ile ya wale wa Sudan, yes.
El Merreikh.
Kwa sababu kule tumetumia energy kubwa ili tuweze kupata matokeo. Siku mbili tatu tumekuja tena kucheza mechi hii ambayo pia na yenyewe inahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta wachezaji wanachoka, zinafanyika mistakes, ndio hivyo.
Ndio. Unakosema labda wachezaji walitumia sana nguvu, tunaona katika mchezo wa leo wameanza katika wale ambao hawakupewa sana nafasi, kwa maana wakina Kibwana, wakina Kibabage, Zawadi Mauya, Shua Boy, ambao wana nguvu za kutosha. Shida ilikuwa nini unafikiri? Labda hao kuto kucheza nao muda mrefu.
Nimekueleza hivi, tumepoteza kwa sababu wachezaji walikuwa down. Hiyo ya kwanza. Nikisema wachezaji manake ni wote walikuwa chini. Viwango vyao havikuwa kwenye ile performance yao ambayo tumeizoea. Na hii athari yake kubwa imetokana na mechi tuliocheza ya hapo awali. Kuna baadhi ya wachezaji walicheza, lazima automatically wachoke. Umeelewa? Na hao wengine wameingia. Sasa mwisho wa siku wao wameingia na wale mkaanza wote kutumia nguvu kwenda kutafuta matokeo kwenye mechi hii. Kuna sehemu mnapishana. Ukiangalia si hata ule muunganiko ulikuwa upatikani. Mistakes zilikuwa ni nyingi sana, individual errors ni nyingi sana. Umeelewa? Ndio maana nasema inawezekana labda tulikuwa tuna overconfidence au inawezekana tuna uchovu wa mechi ile iliyopita, ndio maana ipelekea tumeweza kupoteza mchezo wa leo. Lakini mimi niseme kwamba siku zote wanasema baba ikitokea amepata ugonjwa mkubwa, kuna uwezekano mkubwa na mama nao akaupata. Kwa hiyo wasimalize maneno, tusimalize maneno, tusubiri na mechi ya kesho.
Mbona umekimbilia mechi ya kesho wakati ya leo hatujaimaliza?
Kilichotokea leo ndio kitatokea kesho. Yaani nakueleza kwamba kilichotokea leo na kesho itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu ndio mechi hawa wawili wote wamecheza mechi zile kubwa kwa nguvu kubwa. Kwa mwisho wa siku energy kuna sehemu imelose.
Ndio.
Kwa hapa sasa, kwa sababu hawajapata muda wa kugain energy. Kwa huyu leo kapoteza na mwingine naye kesho anapoteza. Tutapoteza wote.
Lakini inaonekana kama Ihefu ni watu ambao wanawaweza, waliwavunjia unbeaten yenu, lakini na sasa hivi kwa mara ya kwanza katika ligi kuu wao wanakuwa watu wa kwanza kuwafunga.
Na hii ndio dalili ya kuwa mabingwa. Hata msimu ulioisha Tulifungwa hivi hivi na Ihefu tukaja kuwa mabingwa. Msimu huu pia tumefungwa na Ihefu tunakuja kuwa mabingwa. Natakiwa uelewe kwamba kuna baadhi ya timu zipo kwa ajili ya kucheza mechi mbili tu, mechi ya Simba au mechi ya Yanga. Watahakikisha wanatumia kila kitu chao ili waweze kupata matokeo. Sasa leo wametukuta kidogo tulikuwa tuna siku mbaya. Wamepata matokeo, lakini hii pia kwetu imekuwa kama wake up call kwamba ligi kumbe inawezekana. Tunaweza tukafungwa, tunaweza tukashinda, umeelewa? Sababu tulishakuwa kama tumezoea starehe hivi tukataka kujiachia kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi tushaona hapa inaweza ikatokea lolote. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii itatuamsha kuelekea mechi zinazofuata na uhakika tutapata matokeo mechi zilizobaki.
Hii sio kwamba taa ya kijani mmewasha kwa watani zenu, kwa maana Simba Sports Club katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na hawawezi kukaa kileleni.
Simba kesho hawezi kupata matokeo. Simba kesho anafungwa kama ilivyofungwa Yanga leo. Shika hayo maneno yangu. Umeelewa eh?
Anafungwa.
Anafungwa kama alivyofungwa Yanga leo. Shika hayo maneno yangu. Mimi ndo nakueleza. Wao watataka sema kwa sababu Yanga akapoteza ngoja sisi tukakaze. Hawezi kucheza dhidi ya Prison. Mimi ndo nakueleza. Kwa hiyo kesho anapoteza.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kinakusema kwamba hawawezi?
Prison ukiiangalia Simba jinsi ilivyo inavyocheza sasa hivi na Prison ni vitu vitu tofauti. Prison wana matumizi makubwa ya nguvu hasa wanapokuwa nyumbani. Hilo la kwanza. Prison ana uwezo wa kuicheza mechi akaimaliza anavyotaka yeye. Umeelewa? Labda bahati isiwe upande wao. Simba ukiwaangalia wana mapungufu. Wakicheza timu ambayo na yenyewe na press ni rahisi kuwafunga. Ndio ile alicheza na Mtibwa ikawafunga ni kufunge. Umeelewa eh? Sasa Prison nao wana press. Umeelewa? Afu wanatumia nguvu kubwa. Lakini vile vile Prison Simba na Yanga anazijua vizuri jinsi ya kucheza nazo. Game approach yake itakuwa ni ya kustukiza. Atashambulia kwa kustukiza. Simba na tabia akienda kushambulia anachelewa sana kurudi. Sasa hapo ndipo atakapostukizwa. Ndio maana unaona kuna malalamiko ya Shabalala na Kapombe wakienda kumwaga maji wakati timu inashambuliwa wanakuwa wapo kwenye matukio. Ndio maana timu inaruhusu magoli.
Wanaondoka na mita, wakienda kumwaga maji wanaondoka na mita.
Ehe, kwa hiyo sasa anaenda kumwaga maji, anabaki na mita huko huko, watu huko wanafungua koki.
Ndio, watu wanasema bwana mitandaoni huko kwamba mmefungwa mechi moja tu mpaka makopo mnarusha.
Nani amerusha makopo?
Kwenye game ya leo ukitazama walikuwa wanarusha makopo mashabiki wa Yanga.
Ya, sio kitendo kizuri. Mimi binafsi sijapenda. Unajua mchezo ule ukiuona jinsi ulivyochezwa, tumefungwa kabisa kihaki. Hamna sehemu ambayo labda tumeonewa au nini. Umeelewa? Tumefungwa kihaki, tumefanya makosa, tumefungwa. Sasa kama tumefungwa, wewe una sababu gani za kurusha makopo? Manake bado hujakomaa kimpira. Hii ni ligi, ni marathon. Umeelewa? Sasa kama ligi marathon kuna mechi nyingi, wanaweza kapoteza watu wengi hapa katikati, bado kapata ubingwa. Msimu ulioisha tulipoteza mechi moja kama hii, bado tukawa mabingwa. Leo makopo ya nini uwanjani? Ndio sasa kama hiyo tunasema wenzetu watani zetu walivyokuwa wanacheza na Power Dynamo, wanalalamikia Azam kwa kuwazuia kutolinda uwanja wao usiku. Sasa kaulizwa mechi inachezwa usiku au mchana? Mechi saa 10 unakuja saa 7 kufanya nini? Unanielewa? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo kwenye mpira tunaona kama vinaturudisha nyuma. Hii wameenda kurusha makopo, faini inakuja kupigwa klabu ya Yanga. Sasa kila siku Yanga itakuwa inalipa faini kwa sababu haya unampiga golikipa kafanya nini? Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, mimi ni mtu wa mpira, siungage mkono vitu kama vile. Lazima ifike wakati tuheshimu matokeo ya uwanjani. Si hatuna haki ya kushinda tu kila siku. Si pia ni timu ya mpira. Wale nao ni binadamu wanachoka. Wewe mwenyewe tu kazini kwako kuna siku unakuwa una siku nzuri unaharibu kazi. Sasa itakuwa wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku tu ndio maana unaona hata wachezaji wameenda kwa please acheni. Kwanza wamebuy time pale. Zimepotea karibia dakika 3. Ni za kwao kurusha makopo. Huenda tungeweza kukomboa goli.
Rhythm inakatika.
Afu unawafanya wale wanaanza kugain energy. Sababu sisi baada ya kupoteza ile goli tukaanza kwa press. Tunatafuta angalau tupate sare. Sasa nyinyi mnawarudisha tena mchezoni kwa kuwapa muda waweze kufanyaje kupata ile wanasema wanapata ile pumzi, wana take breath, umeelewa? Ili waweze kugain energy ambayo au calorie ambazo zimepotea kwa muda fulani. Kwa hiyo unarudisha mchezoni, mwisho wa siku anaona hii mechi kumbe naweza kuimaliza. Kumbe wakati huo walikuwa tayari waishaanza kukata tamaa, waishaona kwamba tunawapelekea moto. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Ihefu wamejitahidi, wamecheza direct football ambayo ilikuwa inahitaji matokeo na wameweza kuyapata, wamea maintain, lakini niseme kwamba tunakwenda kuwatafutia dawa yao.
Tuzungumzie Djigui Diarra, magoli ambayo amefungwa leo, free kick ile pale anaipunch, Leni Kiswa anamalizia, lakini goli la pili la Charles Ilanfya. Ni ubora wa watu wa wapigaji ama ilikuwa ni tuseme labda siku mbaya kwa Diarra?
No, kwa mfano kama goli la Ilanfya ni goli zuri. Huwezi kumlaumu golikipa. Umeelewa eh? Ni imepigwa counter attack, mpira umepigwa penetration pass, sawa bwana, imemkuta striker, katumia uwezo wake kafunga.
Pale huwezi ukamlaumu golikipa isipokuwa unampongeza mfungaji, kwa maana ametumia sekunde 2 kuona, kutenda, kutafakari na kutenda. Kapata, kaipatia timu yake ushindi. Na hiyo ndio tunasema striker lazima uwe na uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka ambayo ni accurate. Maamuzi ambayo yanakuletea manufaa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kumlaumu sana Diarra, ingawa labda lile goli la kwanza kama sikosei, goli la kwanza ndio unaweza kusema kuna eneo yeye pia alifanya mistakes kwenye wakati anapangua ule mpira, ni kwa tegemea labda ataupiga ngumi uende pembeni, aidha kushoto au kulia, kuliko kuupeleka mbele, kwa sababu tayari ameenda kucheza, kulikuwa kuna uwezekano angeanguka. Ukiuleta mbele maana kuna mtu anaweza akapiga volley. Kwa hiyo sasa akataka utoe, lakini nguvu ikawa ndogo. Aliamini kwamba pale alipo goli liko mbali, kumbe ndio kwanza anamtengea mtu. Kwa hiyo ile naweza nikasema labda ni mistakes, lakini goli la pili unaweza kumpongeza Elamfia kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kiukweli hii mechi imetustua. Imetustua sana kwamba tunaweza tukawa mabingwa lakini sio kwa unbeaten tena kama tulivyokuwa tunatarajia.
Kwa Mbinde.
Tunaweza kuwa mabingwa lakini sio kwa unbeaten kama tulivyokuwa tunatarajia.
Nimeona Gamondi alikuwa kama bodyguard leo vile nini kupaka kwa kugombana gombana kule nini.
Kwenye hiyo mimi sijaona hiyo. Hiyo sijaona. Ngoja nikaangalie marudio. Hiyo mimi sijaiona ya Gamondi. Nimeiona hayo niliyokueleza ndio nimeyaona. Mkombozi, hebu njoo hapa.
Shukrani.
Huyu sasa, huyo ndo Simba, muulizeni
Bwana Mkombozi, mambo vipi mtaalamu?
Safi.
sasa.
Njoo kwanza, njoo bwana.
Bwana, watani zako leo bwana wamefungwa. Wewe kama mtani, kama Simba Sports, umeyapokeaje matokeo haya ya EF?
Unajua nini? Ndio hivyo. Mimi matokeo haya nilikuwa najua kama atafunga kwa sababu huyu kijana wangu najua kama atafunga.
Ulikuwa unajua? Kwa nini Yanga ni timu bora, Yanga imekuwa kwenye kiwango bora? Unasema kwa nini ulisema unajua?
Kwa sababu wao walikuwa wanajua wanaendea na hii unbeaten, wamejiamini, walikuwa wanajua wanakuja kwa nguvu kulipa kisasi. Nilikuwa na Jimmy hapa namwambia leo unafungwa, anasema a mimi leo nalipa kisasi. Nitapiga tano kama ninavyopiga wengine. Nikamwambia wewe uweze, wewe ni timu ya kawaida tu. Wamepigwa, lakini kwa sababu wao wameamini kuwa wanaenda kushinda. Walikuwa wanakuja na nguvu, wanajua wanaenda kulipa kisasi. Lakini na hii timu yenyewe imekuja ikiwa inahitaji kupata matokeo. Walipopata goli la kwanza ikiwa kwa dakika ya chache wameridhika kuwa hii timu tutaipiga tano kama tulivyozoea. Sasa na wenyewe wakatumia njia na kuwapiga. At the end of the day tunajua Simba kesho inaenda kutuwakilisha, itafanya jambo kubwa. Namkaribisha Jimmy Kindoki aje kwa Simba ili apate furaha ambayo itakuja kutokea kesho.
Bwana unamsikia?
Huyo anaongea tu, lakini nimehakikishia kwamba kesho Simba anakwenda kupoteza. Haiwezekani sisi tukapoteza wao washinde. Tutakomaa na wao wapoteze.
Mkitoka Mbarali mnapitia mjini pale.
Yani hawezi wao wakashinda. Sisi tupo Mbeya, hatuondoki mpaka mechi yao iishe.
Hiyo maana yake nini?
Yani maana yake ni kwamba wajue sisi tupo, tunaongezea pressure. Wakishajua sisi tupo huwa wanapataga pressure. Kwa hiyo sisi hatuondoki. Niwaambie tu wanayanga waliokuwa Mbeya msiondoke, subiri ni mechi ya Simba mpaka iishe.
Na wajelajela.
Aishi mpaka iishe. Wanapoteza kesho.
Bwana, shukrani. Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.